Ndio hao Waislamu mnaowasema walioandaliwa, wanamuziki. Ukizama renki ya wanamuziki wakubwa ndio hao kina Diamond, sio kina Nasibu, sio kina Alikiba, kina Harmonize, hao ni Waislamu asili yao hawa. Lakini tazama wanachokiwakilisha nini? Wanavaa macheni mwanaume, herini ameweka kwenye sikio, vaa bangili za mikono. Kuna mwingine nimemwona mwimbaji sikio kapaka hina, piko kapaka piko. Mara amevaa nguo unaona chupi. Hichi ni kizazi kimeandaliwa na wana kazi ya kujisifu tu, watu wa Kigoma na nini, wanaona watu wengine kila kitu jamii kwetu Kigoma. Kwa vile mna historia ya Uislamu, sasa ndio haya. Hawa wawili wasanii hawa ni watu wa huko. Historia yao ni Waislamu. Wazee wao ni Waislamu. Kigoma ni kweli huko Ujiji na kadha ina historia ya Uislamu, lakini ndio waliosimama ni watu miongoni mwa watu waliotengenezwa, wamekuwa kama wapagani. Mwezi wa Ramadhani wanachezea watu, wanatoa macheni, wanatoa herini, wanatoa hivi, ifanya mtu akuta kavaa kilemba, kavaa hivi, asaidia saidia mara enda msikitini. Baada ya Ramadhani wamkuta mtu amerudi katika nini. Unawasilisha katika jamii yako wewe mwanaume unapovaa cheni, mwanaume umevaa herini, haya ni matendo au haya yanahusu wanawake. Wewe mwanaume nini unamaanisha? Anayekuona na wewe mwambiwa nyie ni vioo vya jamii, wajifundisha nini? Serikali itanabah, watu wa BASATA tanabahini, tanabahini. Wasanii ndio kwa kiasi kikubwa wanaosambaza, wanaochochea ushoga kwa yale wanaoyafanya kwenye jamii. Si wasanii wa mziki tu na comedian hawa kina Joti hawa. Sisi tunafanya pia research, wana michezo ya kuigiza, mtu kalipiwa na mwanaume alafu baadaye mwanaume anakuja na mafuta ya mgando. BASATA fuatilieni Joti kaigiza mchezo huo. Mnamaanisha nini na jamii na watazama hawa? Kwamba yule jamaa sasa kaja amuonyesha Joti mafuta ya mgando, si umekula umelipiwa, umekubali kulipiwa, kwa kuna mafuta ya mgando. Mafuta ya mgando maana yake kila mtu anajua tafsiri, maana yake yule bwana atakamlawiti, kwa nikupake ya mafuta nipake na ume wangu nikuingilie. Eti huyu ni msanii anatangazwa, BASATA inapitisha michezo hii. Watu hawana huruma na jamii, na kwa sababu waliopewa hizi mamlaka hawana hofu ile ya Allah, washaandaliwa hao BASATA na wengineo, muudhamuhum, watu hawana hofu ya Allah. Watu wanatazama ni mali tu, hawajali atakayepotea shauri yake. Kuna yule mwigizaji mwingine anaitwa Dulvan, mimi nawataja na wakenda mahakamani, mimi najua wanasheria wa Kiislamu wapo na watu wela wanazo, yani humu watu wa kunekea wakili wapo bila wasiwasi. Yule Dulvan, tizama anavyo act, ni mwanaume lakini michezo yake yote ana act mwanamke na kulegeza pua na kujipodoa, na ndio maana amekuwa affected hata akiwa hayupo katika, yani hayupo katika kule kuigiza, akizungumza pia unajua ashaathirika, melegea, kitoka sauti yake unaona hii sio sauti ya shabun kizungumza. Wapo kina Juma Lokole ndio kwenye kipindi cha WhatsApp, ni mwanaume akiongea unajua kabisa huyu hayuko perfect. Mwanaume huwezi kuongea hivi, mwanaume akiongea unajua. Hatuzungumzii sauti nyembamba, sauti yake hivi, tunazungumzia sauti nyembamba ya mwanaume ikitoka ajulikana, sauti kama mwanaume ana sauti nzito ajulikana, huyu ni akiongea anaongea kama mwanamume. Huyu akitembea wamjua huyu anatembea kama mwanamume perfect. Na akiwa na matatizo akienda tu unajua huu mwendo sio mwendo sahihi wa mwanamume, there is something wrong. Jua tu. Akicheka tu vile mara mtu acheka kabinua midomo, Mara vidole kafanya hivi, unajua pana kitu. Hivi ni vitu wameumbiwa wanawake. Wanawake ndio wanakatika katika. Hawa wapo kwenye vipindi vya redio, wanawasilisha nini katika jamii? Wanawakilisha nini katika jamii? Jamii inapata ujumbe gani kwa watu hawa? Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwamba wameandaliwa watu kuwa ni wapagani kwenye sekta mbalimbali, wanamuziki wako, wasanii, kwa maana wa kuigiza, makomedian hawa wanaiga michezo ya kuigiza ya kuchekesha, na nyanja nyingine kuna watu wamepewa hizo nafasi za kiutawala, za mamlaka, wasimamie mambo. Wengine wana majina ya Kiislamu lakini wameandaliwa kuwa ni materialist, hawana hofu na haya mnayoyaona katika ulimwengu, si katika ushoga tu, majanga yote.